Kuna watu wana moyo wa huruma zaidi ya viongozi wa dini. Kuna watu wana upendo na Mungu zaidi ya viongozi wa dini. Kuna watu wanampenda Mungu, wanampenda Mungu, lakini mionekano yao sasa ni kama hivi. Mionekano yao ni kama hivi. Wakipita hivi, bwana mambo vapa. Yaani hata vipi aseme, anasema vapa. E bwana mambo vapa. Oyo shwari. Fresh mwanangu, haina noma mwanangu. Eh bwana, hivi. Lakini mioyoni mwao wakipiga magoti, wanabubujika kwa Mungu, wanalia machozi. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa dunia leo, ujumbe wangu kwa dunia leo, maamuzi, especially 2026, maamuzi ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu si kuwahukumu kwa mionekano yao, kwa kazi zao, kwa jinsi walivyo, kwa urefu wao au kwa ufupi wao, kwa sababu Mungu ni Mungu aliye mvumilivu, na kanisa halipaswi kumtenga mtu kwa muonekano, kwa sababu mtu abadiliki siku moja. Dokta, mtu abadiliki siku moja. Hakuna mtu anaweza kubadilika siku moja, ni muongo. Uwezo ukasema eti nafanya mazoezi ya karate ndani ya mwezi mmoja uniambie umeiva, ni uongo. Hakuna mazoezi ya aina yoyote unaweza ukagain ndani ya mwezi mmoja, hakuna. Kwa sababu mwili inabidi kwanza ukubali, huyu ameamua kunibadilisha kwenye mfumo. Unabadilika mfumo wa nyama, unabadilika mfumo wa damu na mindset, mpaka na akili pia na yenyewe pia inataka ibadilike, kwamba okay, anakubali sasa nibadilishe kutoka huku niwe mtu wa mazoezi. Kila kitu kina process, umeelewa? Kina njia ndefu. Ndio maana kupitia ujumbe huu, maamuzi ya Mungu yanasemaje? Tusitenge watu. Kwa hiyo sitaki wewe uwe mtu wa kutenga watu. Usimnyoshee mtu kidole hata kama amekosea. Hata kama unamuona huyo hafai, ongea naye kwa lugha nzuri, ongea naye kwa upendo, ongea naye taratibu, mjenge. Mjenge, sio kumnyoshea kidole. Ona mdhambi huyo, ona mdhambi, kaja kumtega baba yetu. Hivi ona nguo alovaa. Wewe kama mchungaji wako ni malaya, ni malaya tu. Wanaovaa nguo fupi unaweza ukawashangaa, wana mioyo misafi kuliko wanaovaa nguo ndefu, kwa sababu matendo sio nguo. Sina maana watu watembee uchi, lakini na maana matendo sio moyo na moyo sio matendo. Matendo yanajulikana kwa tabia na muongozo unaoendelea kila siku. Tunajua huyu ni mtu wa namna.